Mapenzi ni kitu cha ajabu sana. Unajikuta kuna mwanamke unampenda sana tena sana, yaani kwa neno moja unamkubali, lakini yeye hana mpango kabisa na wewe. Lakini kuna mtoto wa mtu huku hadi anakuloga. Anaenda kwa waganga, lakini na wewe una mpango naye. Na kitu hapa tuwekane sawa. Hivi wale waganga wanaoagua mapenzi na wao wameachwa bado wapo? Kuna dada hapo umekaa karibu na huyo mzungu. We mwenyewe hivi limbwata kwa Kiingereza linaitwaje? Hapo ukitaka kuamini kuna baadhi ya vitu vipo kwa Waswahili tu, kwa wazungu havipo. Hivi kweli kabisa unaamini wazungu huwa wanaloga ili wapendwe? Yaani ndio useme umeenda kwa Dr. Kapanya unapishana na Sharkani na yeye ametoka kuloga, au Priyanka Chopra ndio ametoka kuchukua limbwata? Zaidi zaidi unaweza ukakutana na mke mdogo ametoka kuloga. Yaani we mke mkubwa unaloga, mke mdogo analoga, mchepuko na wenyewe unaloga. Yaani wanawake wote wanafanya mashambulizi kwa mume mmoja. Mmechanganya we madawa, ndio mtakuta mwanaume amegeuka kuwa panya au kaumbwa, ndio Iringa inakuwa sio sehemu salama kwake kuishi. Au unaweza ukapata mwanamke na ukasema yes, nimepata mlisi wa moyo wangu. Unaamka asubuhi anakwambia wasalimie watoto wako. Yaani umemtongoza jana, leo tayari una watoto wanaweza hadi kusalimia. Kuna muda mwingine unahisi una bahati, umepata mwanamke mweupe mrefu, yaani utazani Mungu alimtengea siku yake kumuumba. Utasikia anarudi nyumbani saa 11 asubuhi, ukimuuliza anakuambia nilikuwa kwa mjomba. Ukibahatika kushika simu yake amewasevu kina Chris Brown, Rick Ross. Unahisi anadeti na mastaa. Chukua zile namba, andika kwenye simu yako, alafu usiishie hapo tu, uje unishukuru mimi hapa. Alafu huyu huyu mkabahatika labda mkapata mtoto, unakuta mtoto ni kopi ya bosi wake.